Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna ule ng'ombe inaitwaga Swaleh Sonko.
Sitaki chuki na vijana. Kama kuna tu mtu nilikosea kwa njia moja ama ingine, naomba msamaha. Na mimi ni content creator tu kama vile nyinyi pia ni ma content creator. Sina ubaya na mmoja wenyu. Niko chini ya magoti yangu. Kofia pia nimewatolea maGen Z. Sina ubaya. Naomba tu kama kuna mtu nimemkosea, tafuteni tu mahali kwa roho zenyu mnisamee. Halafu.
So Swaleh Sonko ni one of the people wenye alikuwa ana mobilize vijana kuja maandamano na marungu, anajiita ati Gunzi. Yeye anajiita Gunzi leader. So kijana amesalimiwa salimiwa na maGen Z nini nini 1212. So ikabidi aombe msamaha. So Swaleh anaomba msamaha, anasema oh, poleni maGen Z, mimi ni content creator. Unajua vitu zikisha explode ndo mtu anaanza kusema yeye ni content creator. Unaona? Ukifanya hizo content kwa comment section ikiambiwa wewe ni ufala, wewe si content creator. After vitu zime explode, kijana amepigwa risasi, goons wameuawa, kama unajua goons pia tu ni binadamu. Unaona? Na wamekuwa mobilized by huyu Swaleh na governor na Gaucho. So kama goons around four waliuawa. Swaleh Sonko wako, Gaucho wako, governor wako. So wajinga ni nani? Unaona? So hii kitu Swaleh hadi ameenda mafichoni mti yangu. Imebidi aishie mafichoni, aongelee akiwa ushago. Juu venye kunaenda msee, wa Kenya wamejamu. MaGen Z wamejamu, wa Kenya wamejamu kwa sababu hiyo ni ufala sana. Watu wengi sana wamecriticize hiyo shit. Alafu kitu nimefurahia sana ni The Standard Newspaper. Hii The Standard Newspaper mti yangu wa Kenya, hii The Standard Newspaper inafaa tuisurprise hata na kakitu. Juu hii newspaper mti yangu, ukiangalia hizo ma headline best mti yangu, si kama hizi zingine walai. Hii kuna vile tu inaleta tu a picture tu hapo tu yenye Wakenya wanataka. Unaona? Kama ile picture ya nini thug bosses. Mtu yangu thug bosses, na hapo kando DCI nini DIG Lagat, hapo kando Sakaja. Na ikaandika headline thug bosses. Who has the balls to do that mtu yangu kwa newspaper? Inamaanisha watu ni fearless. Unaona, iko na agenda yenye sisi wa Kenya pia tuko nayo. Like inaleta the picture, the clear picture. Gazeti zingine zikijaribu ku beat around the bush, oh, tutanyimwa magigs, tutanyimwa The Standard Newspaper ilinyimwa advertisements kitambo. Ilikuja wakasema oh, government sijui nini nini haitapea The Standard, but ikasema fuck that shit. Ikaendelea kuwa na ma headlines ngori ngori. Wewe tulia, kitu tu kifanyika, enda uangalie The Standard Newspaper. Mwacha hadi kusoma hizi gazeti zingine hizi zenye zinataka kuzunguka zunguka around the bush. So bado pale nimecheki pale Gaucho. Naona nimeona Maverick huko. Alisema Gaucho, si mokoro wako anaishi mahali fulani fulani second floor. Sasa waendelea kumobilize goons. Like wewe uko na mzazi. Unaona? Hapo Nairobi. Unakuja una mobilize goons waende kusumbua waandamanaji na marungu. Na nasikia the initial plan ilikuwa kustab women mti yangu. Imagine. The initial plan ni kustab women and you have a mother in Nairobi. So kama ni wewe mkoro wako ndiye angekuwa anatoka soko ama mahali kutafuta basari huko tao, msesi angekuwa stabbed. Unaona, ama watu mlikuwa au women mlikuwa mmepanga wakuwe stabbed ni mama za kina nani? So vitu zingine ukifanya mtu yangu, yani unafikiria.
Najua anaweza kuwa amekanjwa kutoka 3 million, lakini 3 million si do. 3 million na life yangu hiyo si do. Uhai ndo muhimu mti yangu. Juu hii 3 million bado kumbuka inaweza kuwa bill ya mortuary only. Si hata bill ya hospital. 3 million inaweza kuwa bill ya mortuary, tena isitoshe. Mtafute tena ingine. So hiyo 3 million hiyo pesa kidogo unajengwa isikufanye uruke akili. Ati una mobilize vijana. Unajua malipo ni hapa hapa duniani. Unaona? Huyo Raila mwenyewe mwenye unapigania hata hakujui. Like kuongea mnaweza kuwa mnaongea lakini hakujui. Hao ni wasa wazee mti yangu. Wakikutana na nyinyi hata kina Kasmuel hawajui. Wakutana na nyinyi msidhani ati sasa Raila ananijua ama sijui na zi. Hao wako na agenda yao. Ruto alikutafuta kusaka kura kweli? Hakukusaka. Alisaka kina Faruk, kina ma big fish wake wenye anajua, wenye wako na net worth ya million dollars. Unaona? Kama una expect yeye ndo akulipe, inamaanisha yeye anakutumia. Ni kama saizi ukuwa na manguo chafu. Unaona? Hautatafuta boss wako akufulie. Utatafuta mtu mwenye ako under you, mwenye unaweza mlipa. Ukitafuta mse mwenye ako na ganji kuliko, atakwambia, hey, mi siwezi. Unaona? Na ni hivyo ndo inafaa ikuwe. Juu sasa surely ukimobilize vijana wakuje maandamano,